Msikilizaji wa 98.8 Conquerors FM, ukae tayari kwa maana hii kuanzia hivi punde unakwenda kusikiliza taarifa ya habari. Imetimia saa 6 kamili za mchana na ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka 98.8 Conquerors FM inaletwa kwako nami Paul Nicholas. Kwanza ni muhtasari wake. Nderemo, shangwe na vifijo vyalindima katika kilele cha wiki la watoto. Mapokezi ya TGC kutoka Kenya yakutana na swala zima la tathmini. Msafara kutoka Nairobi wabeba baraka, Marcelina asimulia mazito. Na mwaka kumuinua Yesu, kwaya ya TGC yafanya makubwa. Habari kamili. Tanga. Nderemo, shangwe na vifijo vya lindima katika kilele cha wiki la watoto laadhimishwa leo. Kumradhi ndugu msikilizaji, laadhimishwa leo tarehe 21 mwezi wa 12 2025. Tunatakiwa tupate undani wa habari hii. Tunajiunga na mwanahabari wetu Bright Misago kutoka jiji la Tanga.
Ni katika kanisa la FPCT Novet ambapo sherehe zimeazimiwa kwa viwango ambavyo havijazoeleka. Watoto wakiwa wamevalia sare nzuri za kupendeza, wamewahi mapema kabisa katika viunga vya kanisa. Wameimba na kucheza, wameigiza na kufanya shamra shamra za kuvutia kila aliyetazama. Radio Conquerors FM imefanya mahojiano na miongoni mwa watoto hao ambao wamethibitisha furaha yao na kufafanua kuwa bado mambo mazuri yanaendelea, zikiwa ni pamoja na vinywaji, chakula na bite bite ambazo zitatolewa baadaye. Aidha, katika juhudi za kutaka kujua siri ya mafanikio ya Radio Conquerors FM imefanya mahojiano na mwalimu wao ambaye hakuwa na mengi ya kusema, bali alisisitiza kuwa ni neema ya Yesu tu. Radio Conquerors FM inaendelea kukuletea kila linalojiri katika sherehe hizo. Nikiripoti kutokea jijini Tanga, mimi ni Bright Misago wa 98.8 Conquerors FM.
Novet, mapokezi ya kwaya ya TGC yakutana na swala zima la tathmini, fundisho ambalo limegusa mioyo ya watu wengi na kubadilisha maisha yao. Tujiunge na mwanahabari wetu Neema William ili tupate undani wa taarifa hii.
Ni katika ibada ya tarehe 14 mwezi wa 12 2025 iliyofanyika huko Novet, ambayo iliandaliwa maalum kwa ajili ya kuwapokea waimbaji wa kimataifa waliokuwa wametoka kufanya huduma kimataifa huko Kenya, ambapo waimbaji ikiwa ni pamoja na kwaya TYGC, Wilford Gospel, Mjukuu wa Babu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Alex Imori walipata fursa ya kuhudumu, na baadaye TGC wageni watarajiwa kutoka Kenya walipanda madhabahuni kuhudumu kabla ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Jason Rubinda kutoka jimbo la Tanga mjini kusimama na kuhubiri neno la Mungu akitoa ujumbe mzito kuhusu swala zima la tathmini ya namna tunavyotumika kwa Mungu. Aidha, akiendelea kufafanua ujumbe huo, alirejelea kitabu kile cha Isaya, namna ambavyo Mfalme Hezekia alipokea taarifa kuhusu kufa na jinsi alivyogeuka nyuma na kutathmini kazi aliyoifanya na kutembea kwa uaminifu, akapata kibali mbele za Mungu na kuongezewa miaka 15 ya kuishi. Nao washirika waliohudhuria ibada hiyo walifurahishwa sana na ujumbe huo, huku wakithibitisha kuupokea na kwenda kuufanyia kazi. Radio Conquerors FM ilifanikiwa kufanya mahojiano na kiongozi mmoja wa mahali hapo ambaye alieleza bayana ya kuwa ujumbe huo umekuja kwa wakati sahihi, hasa tunapoufunga mwaka. Ni vyema kila mtu kutathmini na kujitahidi kufanya kilicho bora katika kumtumikia Mungu. Nikiripoti kutoka Novet, ni mimi mwanahabari wako Neema William wa Conquerors FM.
Asante sana Neema William kutoka Novet. Tutazame taarifa nyingine kutoka Nairobi, Kenya. Msafara kutoka Kenya waja akibeba baraka. Marcelina asimulia mazito, aelezea alivyofurahia huduma za Kenya na mialiko mingi ya kwenda kutumikia kimataifa. Kwa habari zaidi tunajiunga na mwandishi wetu Dennis Elia kutoka Nairobi, Kenya.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Farao au Asuero. Msemo huo umethibitisha kuwa pale ambapo kigogo aliyetarajiwa kueleza mengi yaliyojiri katika safari ya Kenya aliposema ubarikiwe bila kuongeza chochote, akarudisha kisemo. Haya yamejiri huko Tanga ambapo msafara kutoka Kenya umewasili na ujumbe huo wa baraka. Aidha, wajumbe wengine walioambatana nao walipata fursa ya kueleza machache ambayo yamejiri huko, ambapo mmoja wao aliinuliwa akisema kuwa nimejifunza sana hasa kuhusu swala la imani. Wengine naye kumlazi ndugu mpenzi wakakiri kuwa huko kuna mbinu mbalimbali za kujifunza Biblia kama vile kutumia mitandao ya kusoma Biblia, huku ujumbe mwingine akisisitiza kuwa yeye alivutiwa na namna ambavyo milango imefunguka kwa ajili ya huduma, akisisitiza kuwa kuna mialiko ya India, Sweden na Finland. Naye mwanahabari wetu Marcelina aliambatana na msafara huo, amebahatisha kuwa yeye amepata kukaa meza moja na wakuu. Haya yanajiri wakati mwimbaji mahiri Yusufu pamoja na Kandege wakiwa wamesailifu Conquerors FM kuwa wao wameachwa airport. Naye msemaji wa msafara huo amethibitisha kuwa ujio wao hakika tutashirikiana nao 2026. Dennis Elia wa 98.8 Conquerors FM.
City Center. Mwaka wa kumuinua Yesu, kwaya ya TGC yaweka rekodi mpya baada ya santuri zao za sauti kuziweka kwenye rekodi ya video za nyimbo zao. Tunapata habari hii kutoka kwa mwanahabari wetu Mary Haruni ili tupate taarifa kwa undani.
Ni huko City Center ambapo kwaya mbalimbali zimeachwa na mshangao baada ya kuthibitisha taifa kuwa TGC tayari wamerekodi video ya nyimbo zao. Haya yanajiri katika kipindi ambacho kanisa linaendelea kuhimizwa kwa habari ya kuhubiri Injili kwa juhudi nyingi na kwa njia mbalimbali. Radio Conquerors FM imefanya mahojiano na kiongozi wa kwaya hiyo ambaye kwanza aliwashukuru watu wote ambao wamekuwa wakijitoa kwa mchango na maombi ya kufikisha kwaya hiyo mahali hapo. Kisha alitoa wito kwa watu wote kudumu katika kumtumikia Mungu akisema tusiache kutumikia neema hii. Mungu ametupa. Naye kiongozi wa kwaya TYGC ametuuliza akipongeza kwaya hiyo na kusisitiza kwake amelipokea kama darasa. Mwaka 2026 kwaya yake itaendelea kufanya makubwa. Katika hatua nyingine, wanakwaya wapya wa kwaya hiyo Yusuf Endrin Mmasi na Kandege Onesmo Kandege wamebainisha kuwa hakika kazi hiyo haikuwa rahisi, ni kwa uwezo wa Mungu tu. Noe Emmanuel Boko pamoja na Peniel ambao walikuwa mashuhuda wa shughuli hiyo wamehakikisha washirika wote wakinena, hakika video zitakuwa nzuri sana, jiandae kufurahia. Kutoka City Center, Maria Haruni, 98.8 Conquerors FM.
Na kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Nderemo, shangwe na vifijo vyalindima katika kilele cha wiki la watoto. Mapokezi ya TGC kutoka Kenya yakutana na swala zima la tathmini. Msafara kutoka Nairobi wabeba baraka, Marcelina asimulia mazito. Na kwaya na mwaka kumuinua Yesu, kwaya ya TGC yafanya makubwa. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, WhatsApp na Instagram kwa jina la Conquerors FM na katika YouTube FPCT Tanga City Center Church.
Asante na kutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyofuata.